System ya kuweza kutoa mikopo, yani system ya bodi ya mkopo HESLB, system yao kidogo ni moja kati ya system ambazo zinakwenda kwa hatua, na hatua hizi huwa zina be monitored, yani zinakuwa zinasimamiwa na wasimamizi ambao sio roboti, ni binadamu. Hivyo basi lazima kuwe na mabadiliko, na huenda katika mabadiliko hayo wewe akaunti yako inaweza ikabaki katika hatua ambayo na isifanyiwe kazi, hivyo inaweza ikapelekea kukawa na changamoto kidogo katika kupangiwa mkopo aidha ukawa umekosa. Sasa leo kuna njia ambazo nimezisogeza hapa, njia ambazo zitakwenda kukusaidia uweze kugundua kama umepangiwa mkopo au bado hujapangiwa. Utajuaje kama umepangiwa mkopo? Hii itaenda na kutokana na dirisha tayari limeshakwisha kufungwa, kisha dirisha aidha la betting, yani kutoa matokeo mkopo wameshatoa, alafu mwisho wa siku wametoa bechi zote wamezitoa, halafu mwisho wa siku wewe akaunti yako bado iko vile vile. Utajuaje na utafahamu vipi? Sasa leo nataka niweze kufahamisha, ambapo moja kwa moja ukijaribu kucheki kwa mwaka huu wa mwaka 2024 25 ni moja kati ya mwaka ambao kidogo wanafunzi ni wengi sana wamefaulu, na ukijaribu kutathmini idadi kwa mujibu wa mkurugenzi wa bodi ya mkopo alivyosema, idadi kubwa ya walioomba mkopo ni kubwa sana, na pia waliopata ukijaribu kucheki ni 20,000 awamu ya kwanza walitangaza 21,000, kisha wakawaendelea na bechi ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hivyo leo nataka tuweze kutazama hatua gani ambazo utagundua kwamba akaunti yako ipo kwenye harakati gani. Sasa kumbuka ni kwamba kitu cha kwanza, hii itategemeana, aidha ulianza kufanya application mapema kabisa, aidha ulifanya baadhi ya vitu, na pia huwa inategemeana kwamba wao huwa wanatoa kwa awamu na huwa wanazingatia baadhi ya vitu, aidha kwamba awamu hii wanatoa kwa wahitaji, awamu hii wanatoa kwa kozi fulani, aidha sheria, aidha shahada za uzamili, aidha nini. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia sana, lakini mimi hapa nakujuza aidha utakapokuwa umekuta akaunti yako ipo hivi, alafu mwisho wa siku dirisha fulani limefungwa, hivyo hii itamaanisha kwamba kuna vitu bado havipo sawa. Kuna njia mbili, kuna njia kama zaidi ya tano hivi ambazo unaweza ukatazama. Kitu cha kwanza, unapoingia kwenye akaunti yako alafu ukakuta kwa mara ya kwanza kwamba your account is in, kwamba akaunti yako ipo kwenye reviewing, kwamba your application status is in review, regular visit this visit, tembelea, niweke kwa Kiswahili kidogo kwamba unaingia kwenye akaunti yako alafu unakuta umeandika kwamba status ya mkopo wako kidogo bado wanafanya reviewing ya verification. Na ukijaribu kucheki kwa sasa kwa akaunti nyingi sana review, yani verification review, yani kuitazama akaunti yako kama umekosea, kidogo tayari wameshakwisha kumaliza. Na ukikuta akaunti yako bado ipo katika hiyo stage kwamba your status is in review au hivi your status submitted successful, submitted successful, ujue hapo hadi hivi sasa ninavyoongea umeshakwisha kukosa mkopo, kwa sababu tayari wameshamaliza hatua ya kufanya verification. Kwa sababu baada ya kuandika, baada ya mkopo wako kuandika, baada ya account yako kuandika kwamba your account has been submitted successful, baadaye itahamia kwenye upande wa pili. Upande ambao itahamia ni upande wa your verification has been verified successful. Hii ni hatua ya pili ambapo hapa wanakuwa tayari wameshakwisha kupitia akaunti yako na kugundua kwamba hauna kosa lolote lile. Kinamaanisha nini kwamba utakuwa umekosa ukikuta kwamba your account is submitted successful? Hii inamaanisha kwamba dirisha la kufanya marekebisho lilishakwisha kufungwa, ambapo sasa kama ilikuwa imeandikwa vile alafu wakakuta aidha utakuta saa hivyo kwamba wameipitia alafu mwisho wa siku haipo sawa, kwa hivyo itabaki hivyo hivyo. Hii inamaanisha itabaki hivyo hivyo until the end, hadi hapo utakaposubiria sasa, aidha kama itatokea na kutokea katika mara tu baada ya kuweza kukamilisha bechi zote, wanaweza wakafanya maajabu yao kwa akaunti kama hizo hapo, aidha wakafanya marekebisho, aidha ikawa hivyo. Aidha unaweza ukawa umekosea ikiendelea kuandika hivyo. Awamu ya pili ni your account has been verified successful. Ikiandika hivyo alafu imeandika bechi ya kwanza umekosa, ya pili umekosa, ya tatu, bechi ya tatu bado account haijabadilika. Account ikitoka kwenye verified has been verified successful inahamia kwenye SIPA, akaunti ya SIPA itakuonyesha akaunti SIPA. SIPA itakavyoonyesha itaandika pale name, institution, nini, first name, last name, institution, itakuandikia hivyo. Ikikuandikia hivyo maana yake hapo unakuwa sasa umeingia kwenye hatua nyingine ambayo ni akaunti ya SIPA. Hapo lolote linaweza likatokea na unakuwa na chance kubwa sana ya kuweza kupata. Ila either kama bado haijabadilika na bechi ya kwanza umetangaza, pili umetangaza, ya tatu umetangaza, ya nne, ya tano umetangaza, bado akaunti yako ipo kwenye sehemu ile ya your account has been verified successful, basi hapo kidogo ni changamoto kwenye upande wa kuweza kupata mkopo, kwa sababu hapo inamaanisha bado hawajaipitia, hawajaanza kukupangia. Aidha kuna changamoto imetokea, huwezi kufahamu aidha nini na nini, lakini hapo inakuwa ni changamoto. Ila kama akaunti yako imebadilika na kuwa SIPA, hapo ni hatua nyingine. Sasa hii hatua ambayo ni ya tatu, akaunti ya SIPA, ili kusudi uweze kujua kwamba umepangiwa mkopo, lazima uweze kuingia kwenye akaunti yako na kuweza kuikuta. Aidha ukikuta ni ya SIPA, hivyo basi inamaanisha kwamba hapo utaweza kuona kwamba muda wote bechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne unaweza ukapata mkopo. Itategemea sasa imebadilika kabla ya bechi ya ngapi. Aidha imebadilika bechi ya tatu, basi bechi ya nne tegemea kupata. Imebadilika bechi ya nne, bechi ya tano tegemea kupata. Hapo itategemeana. Hapo itategemeana. Ila ikikaa muda mrefu kabla haijabadilika, basi hapo ni changamoto kidogo. Changamoto tena kubwa sana. Sasa tazame njia nyingine ya kupata kujua hizi umepata au umekosa. Hapa ambapo katika njia nyingine ya kuweza kujua hizi umepata au umekosa ni akaunti yako pia imeshakwisha kubadilika na kuwa akaunti ya SIPA, tayari imebadilika kuwa akaunti ya SIPA. Na pale inapokuwa imebadilika na kuwa akaunti ya SIPA, hapo inamaanisha kidogo hapo mambo yanakuwa ni mazuri. Lakini sasa changamoto ni kwamba hapo inakuwa bado hujapangiwa, bado allocation, yani ile loan allocation bado. Sasa unapoingia kwenye akaunti yako sasa na kukuta kwamba akaunti yako imeandika, unapo search katika upande wa kuangalia pale kwenye disbursement na allocation, ukiangalia kwenye allocation ukakuta no approved allocation breakdown available for namba yako ya form 4 alafu academic year 2024/25. Hapo inamaanisha kwamba inabidi hapo ufanyeje, usubirie bechi zote ziishe. Ila kama bechi zote zimeisha alafu bado account imeandikwa no approved allocation breakdown available, hapo inamaanisha uweze kukata rufaa, kwa sababu account yako ikibadilika SIPA, hapo inamaanisha kwamba kidogo wanakuwa wamehama hiyo stage na wanakuwa wamekutengenezea mazingira yaweze kukata rufaa. Ukikata rufaa, kuna video ambayo nimeiandaa utaiona, kama angalia kwenye description ya video hii utapata kuiona, au unaweza kutazama kwenye vipop-up, kuna vipop-up vinatokea upande wa kushoto, vipop-up fulani hivi vinatokea hivi, hivyo vitakuonyesha kwamba ukitazama hapo kuna kipop-up hapo kitakuonyesha kwa video sahihi ya kuweza kuangalia kama umepata namna gani ya kuweza kukata rufaa, itakuonyesha. Sasa ukiingia pia kukuta akaunti yako imeandika loan details for index number not found, hapo kidogo ni changamoto, hapo changamoto kubwa sana kikabambe. Huo ni mziki mkubwa hapo, unatakiwa uweze kukata rufaa hapo, na chance ya kupata mkopo ni mdogo sana. Hizo ndizo dalili za kuweza kugundua aidha umepata au umekosa. Sana sana loan details for index number is not found. Ukikuta mara nyingi sana akaunti ipo hivyo, hii kuna chance kubwa sana ya kukosa mkopo. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu vya kuweza kuzingatia ambavyo unatakiwa kuvifanya, kuhakikisha kwamba unajitahidi unakata rufaa, na kuna video nitakuelekeza uweze kukata rufaa. Kwenye description ya hii nimeweka link, utafungua, au kuna vipop-up vinatokea hapo juu utavifungua. Pia utapata kuiona ipo video ambayo itakuelekeza uweze kukata rufaa. Sasa hizi ndizo njia ambazo utapata kujua hizi umepangiwa mkopo au haujapata. Katika njia hizi zote nilizokuelekeza, pia akaunti yako inaweza kubadilika na ikawa vizuri kabisa. Lakini sasa issue ikaja kwenye allocation pale. Allocation wasikuwekee chochote kile, ikaonyesha kwamba chuo kweli kimeonyeshwa, alafu nini na nini, alafu hawajaweka namba zozote zile. Hapo pia ni changamoto. Hapo unachotakiwa kufanya ni kukata rufaa. Kitu cha muhimu ni kukata rufaa, kwa sababu ukikata rufaa hii inawapa chance wao kuweza kupitia baadhi ya akaunti ambazo walizisahau. Unaweza kawa umekosa mkopo sio kwa sababu huna vigezo. Unaweza kawa umekosa mkopo kwa sababu wamesahau tu, kwa sababu wao ni binadamu na watu ni wengi sana wanaomba mkopo. Kwa hivyo ni vyema Kama ukikuta akaunti yako katika mabadiliko haya yote, na haya yote yanategemea kwamba hakikisha bechi zote zimeweza kumalizika, na bechi zote, baada ya bechi zote kumalizika, watatoa dirisha la kukata rufaa. Katika dirisha la kukata rufaa, basi inabidi uweze kukata rufaa, ila kama kutakuwa kuna changamoto itabidi usubirie mwakani uweze kuomba tena. Bahati nzuri ukiomba tena mwakani akaunti yako ni ile ile, kwa hivyo hakutakuwa na shida sana. Wanaweza kukufidishia kama kulikuwa kuna changamoto iliyotokeza, unaweza ukapata kitu kizuri sana. Kikubwa, kitu cha muhimu ni kukata rufaa, ambapo katika video ambayo nimekuelekeza ipo hapa hapa Jisombo TV inaelekeza namna ya kukata rufaa.